الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه ومن سلك نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحباب الكرام، leo tunakamilisha silsila ya durus tulizonazo katika msikiti huu ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, ambayo ni silsila ya tafsir ya surati Qaf ya Ramadhani ya mwaka huu. Na siku ya leo vile vile ndiyo siku ya kikomo cha darsa zote zilizoko katika msikiti huu wa Al-Azhar katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Na kama kawaida yetu tumezoea miaka iliyopita tangu kuanzishwa kwa darasa hizi juu ya member hii ya msikiti huu, na mashekhe waliotangulia wengine ambao washakwenda mbele ya haki, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe madhambi yao na awaweke pahali pema peponi, sisi pamoja na wao, na wale walioko hai vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe sisi pamoja na wao tawfiq wa as-sadat wal ikhlas fil qawli wal amal. Kwa hivyo ilikuwa ni kawaida kwamba inapofika darsa ya mwisho huwa kuna marasim au wasaa mdogo ambao unatolewa kwa kuelezana baadhi ya nukta au baadhi ya maoni au baadhi ya wasia unaotokamana pengine na wazee wetu au maduat wetu tulionao, au hata vijana nao vile vile tunachukua wasia wao na maoni yao kuambatana na masala ya darsa hizi, na vile vile juu ya masala ya jumla ya maisha ya Waislamu leo hapa mjini kwetu na kwingineko. Kwa hivyo tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe kuikamilisha darsa ya leo kwa vizuri, na baada ya kuzungumzia tafsir ambayo leo pengine haitakuwa ni ndefu ili kutoa wasaa na wakati kama ambavyo tulivyotaja hapo awali. Maneno ambayo tutazungumzia leo ni aya ambazo mmezisikia zikisoma na ndugu yetu Sheikh Nasir hafidhahullah qari, sehemu ya mwisho ya safha ya pili ya surati Qaf. Surat Qaf ukifungua mushaf wa Madina ni safha 3. Hii tafsiri tunayoifanya au ambayo tumeianza katika Ramadhani hii, nimeanza tangu mwanzo wa safha ya pili mpaka mwisho wa safha hiyo ya pili, ambayo takriban ni aya kama 37 hivi takriban, mwisho wa aya 36 au 37, ambayo ni kauli yake Tabaraka wa Taala aliposema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghayra ba'id hadha ma tu'aduna likulli awabin hafiz man khashiya ar-rahmana bilghaibi wa jaa biqalbin munib udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Hizi ndio aya ambazo biidhnillah ta'ala tutazizungumzia katika darsa ya leo na kuzielezea maana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza katika maneno tuliyosoma darsa iliyopita jana, wale ambao wamekufuru na wale ambao watakuwa na hasara mbele yake Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama, Na kutueleza ule uhasama utakaokuweko baina ya mwanadamu na shaitan na iblis. Watu wataanza kujitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu aseme nani alinipoteza, na yule aseme mimi sikumpoteza fulani. Wakati maneno hayo yanaendelea, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa qala qarinuhu rabbana ma atghaytuhu walakin kana fi dhalalin ba'id. Mwenyezi Mungu awajibu kuambia la takhtasimu ladayya waqad qaddamtu ilaykum bil wa'id ma yubaddalu alqawlu ladayya wama ana bidhallamin lil'abid yawma naqulu li jahannama hal imtala'at wa taqulu hal min mazid. Baada ya maneno haya Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa uzlifatil jannatu. Kwa hivyo yale maneno yaliyopita ni maneno ya watu waovu, wale watu wabaya ambao hisabu zao zitakuwa ni za hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kutaja watu sampuli hiyo, kawaida ya Qur'an inataja upande wa pili, na hii ndio maana ya wanazuoni kusema tamko la muqabala katika ulum al-Qur'an. Kuna somo linaitwa ulum al-Qur'an, science ya Qur'an au elimu ya kuisoma Qur'an, mbali na zile ilmu za tajwid na nyinginezo. Kuna ilmu inaitwa ulum al-Qur'an, mpaka wanazuoni waliopita wametunga vitabu mahsus juu ya elimu hiyo, kama mwanachuoni Badruddin Az-Zarkashi akatunga kitabu Al-Burhan fi ulum al-Qur'an, na mwanachuoni Jalaluddin As-Suyuti vile vile ametunga kitabu Al-Itqan fi ulum al-Qur'an na wengineo. Kwa hivyo katika ulum al-Qur'an kuna tamko linaitwa al-muqabala, na muqabala katika Qur'an ni kwa Mwenyezi Mungu anataja kitu na kinyume chake. Sasa ukisoma Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaiona hii balagha Mwenyezi Mungu anaitumia. Wakati anapotaja watu waovu, inafuata sifa hizo au inafuata watu hao watu wema. Watu waovu wanapata nini? Mwenyezi Mungu anataja watu waovu malipo yao na iqab yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa ni 1, 2, 3 mpaka mwisho. Baada ya kuzungumza maneno hayo, hapo hapo Mwenyezi Mungu anataja wale watu wema, na wao watu wema watakuwa na hivi na hivi na hivi mpaka mwisho. Hii inaitwa muqabala, ili Muislamu anapoisoma balagha ya Qur'an ajue kuwa kuna hii na kuna hii, kuna yamin na kuna shamal, kuna al-fawz na kuna al-khusran mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pahali popote ukisoma Qur'an utaona maneno haya yako. Soma katika sura An-Naba, Mwenyezi Mungu anasema baada ya kutaja inna yawmal fasli kana miqatan yawma yunfakhu fi suri fatatuna afwajan wa futihatis samaa'u fakanat abwaban wa suyiratil jibalu fakanat saraba inna jahannama kanat mirsada liman lit-taghina ma'aban labithina fiha ahqaban la yadhuquna fiha bardan wala sharaban illa hamiman wa ghassaqan jazaa'an wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaban wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in ahsaynahu kitaban fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Halafu inakuja sehemu ya pili, inna lilmuttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba, mpaka mwisho wa aya. Kwa hivyo hii ndio kawaida ya Qur'an. Pahali popote ukisoma maelezo ya watu waovu, Mwenyezi Mungu anaifuatilia na maelezo ya watu wema. Maelezo ya watu wema Mwenyezi Mungu anaifuatilia na maelezo ya watu waovu, ili Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe inaambatana na balagha ya i'jaz, ile i'jaz ambayo watu waliambiwa leteni mfano wa Qur'ani wakashindwa, kwa sababu hakuna mwanadamu aliye na nguvu wala aliye na kudra ya kuleta Qur'ani sampuli hiyo aliyoleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana sasa Mwenyezi Mungu kwa balagha ya Qur'an anatupeleka katika upande wa pili wa maelezo haya ya mambo ya kiyama. Watu waovu tushaona itakuwa vipi na ile defense baina yao na wale mashetani waliowapoteza, na mashetani siku hiyo watawaruka. Halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anasema Kuhusu watu wema, wa uzlifatil janna, na pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ataikaribisha. Uzlifat yani qurribat au udniyat. Kwa hivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikaribisha liman? Lilmuttaqin, ataikaribisha kwa watu wema. Na hii ni miongoni mwa sharaf. Watu wema wale watu muttaqin watakuwa na sharaf na takrima ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapa siku ya kiyama. Miongoni mwa hiyo takrima ni kuwa yale masafa baina ya watu wema na baina ya kuingia peponi Mwenyezi Mungu atafanya ni masafa mafupi, wataiona pepo iko karibu. Ndio maana Mwenyezi Mungu kusema wa uzlifati aljanna, na pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataikurubisha. Watu wakienda peponi masafa ni mafupi, wakitahamaka pepo hii hapo washafika. Na hii ni ta'zim na tashrif na takrim ya watu wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tangu kule wakifufuliwa, wakati wanakwenda kuhesabiwa na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawapa takrima na Mwenyezi Mungu atawapa sharaf. Hawatakuwa sawa sawa na wale watu wengine waovu muttaqin. Ndio maana mpaka wanapokwenda kuhesabiwa na kwenda kusimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakikusanywa, sikizeni aya Mwenyezi Mungu inasemaje katika surati Maryam. Anasema yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Angalia treatment ya watu wema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna Mwenyezi Mungu atakavyokwenda kuamiliana nao yaum al-qiyama. Ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Hawa muttaqin Mwenyezi Mungu anasema wakati wanapofufuliwa, nahshuru, ile kukusanywa. Sasa hawa muttaqin wanakusanywa vipi? Anasema Mola mtukufu Azza wa Jalla, yauma nahshuru almuttaqin. Hawa muttaqin waliotajwa hapa katika surati Qaf ndio hawa waliotajwa katika surati Maryam. Anasema siku hiyo ya kiyama tutawakusanya hawa muttaqin ila arrahman, wanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Arrahman, mwingi wa rehema. Wanapelekwa. Wanapelekwaje? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wafdan. Ina tafsiri zaidi ya moja kwa wanazuoni wa tafsiri. Wengine wakasema watapelekwa wafdan, yani wufudan, kwa delegation. Delegation ya kwanza inakwenda, alafu inafuatiliwa na delegation ya pili, inafuatiliwa na delegation ya tatu, namna hiyo wafdan. Wanakwenda wufudan mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo ni takrim, manzila hiyo kubwa ambayo Mwenyezi Mungu atawapa wale muttaqi, wale wacha Mungu, wale watu ambao wanasimama na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na makatazo yake. Tafsiri ya pili wafdan katika Qur'ani tukufu, wametafsiri wanazuoni wa tafsir Ibn Kathir na wengineo, wanasema wafdan ay rukbanan, wamepanda juu ya vipando. Wale watu waovu hawana vipando, muttaqin watakuwa juu ya vipando. Rukbanan, wamepanda vipando, wanakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku wako juu ya vipando, wanakirimiwa na malaika, wanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu kama wageni. Hawa ni wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku hiyo wamekuja wahesabiwe na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, alafu wapelekwe peponi. Angalia taadhim na tashrif ya wacha Mungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama. Inaanza tangu wakati wanapokusanywa mbele ya Mwenyezi Mungu. Sasa baada ya kuhesabiwa, Sura Qaf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia uzlifatil janna. Sasa wamehesabiwa, wanaelekezwa kwenda peponi. Ile masafa iliyoko baina yao na kuingia peponi Mwenyezi Mungu anaikurubisha, na pepo itakuwa iko karibu. Kinyume na watu wa motoni. Watu wa motoni moto uko mbali bali. Sasa wale wanafanywaje, wanapelekwaje motoni? Wanasukumwa, kama aya inavyosema katika surati Maryam, wanasuqul mujrimin. Wale watu waovu hawapelekwi wala hawatembei. Nasuqul mujrimin, sauqa ni kama vile mtu yule mchunga wa wanyama ana bakora, mbele yake kuna wanyama, mbuzi au ng'ombe au wachunga wanakwenda, ile inaitwa sauqa. Sasa wanakwenda, yeye huko anawatandika na fimbo, Nyie angalieni wale wachunga wanyama wanapopeleka mbuzi au kondoo malishoni na kuwarudisha, ile inaitwa sauqa. Wale wanyama wako mbele, yeye yuko nyuma na bakora, anawatandika namna hii, ta ta, waende. Kwa hiyo mujrimin يوم القيامه wanapelekwa namna hiyo motoni. Wanasuqu almujrimina ila jahannama wirda, wanapelekwa namna hiyo motoni. Kwa hivyo kuna malaika zabania, malaika wa Mwenyezi Mungu wale wa moto wako nyuma yao, wanawapeleka namna hiyo sauqa, twendeni moto namna na bakora, wanatandikwa na bakora za moto, wanapelekwa ila jahannam, iyadhan billah. Na huo moto uko wapi? Uko mbali, kinyume na watu wa peponi. Watu wa peponi Mwenyezi Mungu anasema uzlifatil janna. Watu wa motoni moto uko mbali. Tumejuaje moto uko mbali? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura Al-Furqan, idha ra'atuhum min makanin ba'id. Bali moto wa jahannam Mwenyezi Mungu anausifu na sifa mbalimbali ndani ya Qur'an. Miongoni mwa sifa za moto wa jahannam ni kuwa unaona. Moto wa jahannam unaona, utakuwa na macho unaona. Macho yake yako vipi? Mwenyezi Mungu hakutueleza, lakini anatuambia يوم القيامه kwamba siku ya kiyama moto wa jahannam wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakuwa unaona watu. Kwa hivyo idha ra'atuhum, ule moto wa jahannam wa Mwenyezi Mungu pindi utakapowaona hao watu waovu, hao mujrimin, hao adh-dhalimin, utakapowaona kutoka na masafa ya wapi? Min makanin ba'id, mbali kabisa, moto wa jahannam ushawaona. Sasa moto wa jahannam ukishawaona wale pale ndio watu waovu wanakuja mbali, sami'u laha taghayyudan wa zafira. Moto wa jahannam ukishaona wale watu wangu wanakuja ni wale pale, unaanza kuwatisha kuanzia wakati ule, unatoa sauti kubwa nzito ya kutisha, unaanza kunguruma moto wa jahannam, na wasubiri. Na wale watasikia, wanasema Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, sami'u laha, watasikia moto wa jahannam ukinguruma, taghayyudan, kwa hasira, wa zafira, na inatoa sauti nzito ya hasira, na inanguruma moto wa jahannam, ngurumo mzito wa hasira kuwasubiri hawa wanaokuja mujrimin. Na moto wa jahannam unazungumza. Jana tuliona ushahidi wa aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura Qaf akabainisha kwamba moto wa jahannam kama unavyoona, idha ra'atuhum, vile vile unazungumza. Qur'ani inathibitisha, yawma naqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu. Kwa hivyo moto wa jahannam unazungumza, utajibu kumwambia Mwenyezi Mungu hal min mazid, lete kama kuna watu ambao bado hawajaingia walete, iko nafasi, yuko wa ziada. Moto wa jahannam unauliza kumwambia Mwenyezi Mungu hal min mazid. Hizo ni miongoni mwa sifa za moto wa jahannam na sifa zinginezo. Kwa hivyo hii ni takrima ya watu wema. Pepo iko wapi? Iko karibu. Moto wa jahannam ba'id. Idha ra'atuhum min makanin ba'id sami'u laha taghayyudan wa zafira, wa idha ulqu minha makanan dayiqan muqarranina da'u hunalika thubura, la tad'u al-yawma thuburan wahidan wad'u thuburan kathira. Watu wataomba mauti يوم القيامه thubura, wataomba wafe, wataambiwa hapo wanapoomba mauti wataambiwa la tad'u al-yawma thuburan wahidan, msiombe kifo kimoja, ombeni kivifo vingi, hakuna kufa. Niombeni kufa lakini hakuna kufa. Adhabu ya Mwenyezi Mungu inaendelea. Rabbana srif anna adhab jahannam inna adhabaha kana gharaman innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Kwa hivyo pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataileta karibu. Wa uzlifatil jannatu liman lilmuttaqin, kwa watu wema. Muttaqin ni watu ambao ja'alu bainahum wa baina iqabillahi azza wa jalla wiqaya. Muttaqin ni wale watu ambao wameweka baina yao na baina ya ukuba na adhabu ya jahannam na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kizuizi. Taqwa maana yake ni hijab, kizuizi, ndio maana ya taqwa, kizuizi katika lugha ya Kiarabu. Mshairi wa Kiarabu anasema saqata an-nasifu Walam turid isqatahu fatanawalathu wattaqatna bil yadi. Yule mwanamke ambaye mtandio wake ulianguka kule wakati wa zamani, wakati wa jahilia. Sasa yule mshairi anamsifu yule ambaye mtandio wake umeanguka, mwanamke. Unajua mashairi ya Waarabu wa zamani wakati wa jahilia, mashairi yao mengi yalikuwa ni kuhusu kusifu mapambo na uzuri wa wanawake. Zamani ndio yalikuwa mashairi yao, wanawake, farasi, mambo mengine kama haya. Ndipo maana walipoambia walete mfano wa Qur'ani walishindwa, kwa sababu maneno ya Qur'ani ni maneno adhim, maneno mazito. Lao yangeshuka juu ya jabali, jabali ingalipasuka. Maneno ya hikma makubwa kabisa. Wale watu wa zamani hawana maneno kama hayo. Maneno ya mwanamke, maneno ya farasi, tembo na mambo mengine kama hayo. Mwingine akasifu mwanamke mpaka katika ibada ya hija. Ile hija yao ya zamani walikuwa wakifanya, wanarusha mawe. Anasema bada li minha mi'samun yawma jammarat wa kaffun khadibun zuyyinat bi banani fa wallahi ma adri wa in kuntu dariyan bi sab'in ramaytu al-jamra am bi thamani. Asifu mwanamke, asema wakati wa kurusha vile vijiwe, wakati wa jamarat arusha vile vijiwe. Sasa wakati wa kurusha vile vijiwe, huyo mshairi asema yule mwanamke anayemkusudia yeye akawarusha kile, arusha na yeye vijiwe kwenye jamra pale, jamratul aqaba, na yeye arusha vile vijiwe. Wakati wa kurusha yule mwanamke kile vijiwe, akaona ule mkono wake, kaf, hii sehemu ya mkono ilikuwa imepakwa hina. Asema bada li minha mi'samun, mkono wake ulijitokeza wakati walipokuwa anafanya nini, yauma jammarat, alipokuwa anarusha mawe ya jamra. Wa kaffun khadhibun, na mkono kitengele ambacho kilikuwa kimepakwa hina, khadhib ni hina, imekuwa imepakwa hina, zuyinat bibanani, hina ambayo imepambwa vizuri na vidole, imechorwa vizuri kabisa. Asema namna ilivyomshawishi ule mkono alioona, fa wallahi ma adri, sijui wallahi tena yuapa Mungu, sijui, ma adri, sijui, wa in kuntu dariyan, hata kama ilikuwa najua itakuwa bado sijui. Asema bisab'in ramaitu aljamra am bi thamani, lile jamra nimerusha vijiwe 7 au ni 8, ilikuwa sijui. Hisabu ikaruka, hisabu ikaruka. Na mambo yako bado mpaka leo kule jamra, kule haji, kutokana na kwamba wanawake wengine bado mapambo yao pengine yako wazi ya uso au mikono, na watu wengine wanakwenda kule na kila mmoja na balaa zake katika moyo wake. Kwa hivyo akiangalia hivi, akiangalia hivi, huyo angaa asema hajui arusha 7 au 8. Kuna mwingine anaweza kurusha 20 sasa akasahau. Arusha huko angalia, arusha huko angalia, namna hii. Tayeb. Huyu mshairi asema saqata an-nasifu, mtandio wa yule mwanamke ulianguka, wala mturid isqatahu, na hakukusudia ule mtandio kuanguka, ulianguka wenyewe kwa upepo. Fatana walathu, akainama chini kuchukua ule mtandio wake. Wattaqatna bil yadi, hapa ndio mahali shahid, ili tamko la wattaqatna. Anasema mshairi wattaqatna, yule mwanamke akatukinga sisi tusimuone, bil yadi, kwa mkono wake. Kwa hivyo ina maana kwamba ule mtandio alikuwa amejifunika na uso, ukaanguka. Ulipoanguka mwanamke yule bibi akainama chini kuinua mtandio wake. Wakati anapoinama chini kuinua mtandio, hataki watu wamuone uso wake, akaweka mkono katika uso wake watu wasimuone, akajizuia. Hiyo ndio maana ya takwa. Kwa hivyo takwa ni kuweka kitu ambacho ni kizuizi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposema takwa Allah, maana yake ni kuweka kizuizi baina yako na baina ya adhab au iqab au nar na malipo mazito ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya takwa. Na wanazuoni wengine mina salaf waliopita wakatafsiri takwa kwa lafzi nyingi au kwa maana mbalimbali, kama ile tafsiri iliyokuja huwa al-khawfu min al-jalil wal-amalu bit-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-isti'dad bi yawm ar-rahil, na tafsiri zingine kama hizo. Kwa hivyo zote hizi ni tafsiri za maana ya taqwa. Al-khawfu min al-jalil ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu ndio al-jalil Allahu azza wa jalla. Wal-amalu bit-tanzil, na kutekeleza yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu min al-kitabi was sunna, wa ar-ridha bil-qalil, na kuridhia kile kidogo ulichonacho, kutokuwa na tamaa juu ya ulimwengu, wal-istidadu li yawm ar-rahil, na mwanadamu kujitayarisha wakati wowote ataondoka ulimwenguni, anytime.
Usiwe na hope, usiwe na amal tawil baid. Hapana, Muislamu hatakiwi kuwa na amal ndefu. Unajua wewe katika fahamu yako na akili yako, ay waqtin a'udu ila Allah azza wa jalla, wakati wote mimi narudi kwa Mwenyezi Mungu, wakati wote, wakati wote. Hujui ni lini, lakini wakati wote wewe unajiweka tayari. Idha amsayta fala tantadhir as-sabah wa idha asbahta fala tantadhir al-masa. Asubuhi ikiingia usisubiri jioni, hujui kama hiyo jioni wewe utafika. Na jioni ikiingia usisubiri asubuhi, hujui kama asubuhi utamka. Saa zote kaa tayari mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema lilmuttaqin. Kwa hivyo hiyo pepo Mwenyezi Mungu anasema itakurubishwa, udniyat wa qurribat lilmuttaqin ghaira ba'idin. Na mambo hayo Mwenyezi Mungu anasema si mbali, yatatokea karibu. Haya kwa mbali, kwa sababu kiyama ni karibu. Kullu ma huwa atin qarib. Kwa hivyo maadamu kwamba kiyama ni yaqeen kuwa kitasimama na chochote ambacho kitatokea kiko karibu, kwa hivyo kiyama kiko karibu. Tulisoma hadithi iliyopita, mnaikumbuka. Mtume alayhi salatu wasalam anasema kaifa an'amu wa qad iltaqama sahibul qarni alqarna, mimi nitastarehe vipi ili hali yule malaika aliyepewa kazi ya kupuliza katika baragumu tayari amelikamata katika mdomo wake, anasubiri amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume asema mimi nitastarehe vipi? Malaika sahibu sur ambaye anajulikana kwa jina Israfil, Mtume amemuita sahibu sur, anayepuliza katika baragumu, amelikamata liko mdomoni tayari, anasubiri amri ya Mwenyezi Mungu amwambie puliza. Fafazi'a man fi samawati wa man fil ardh, katika surati Zumar, fasa'iqa man fi samawati wa man fil ardh. Hakiko mbali. Kwa hiyo ndio maana Mwenyezi Mungu anasema ghaira ba'id, haiko mbali. Maneno haya Mwenyezi Mungu anawakumbusha Waislamu, msidhani kwamba maneno haya yako mbali, yako karibu. Wa uzlifatil jannatu lilmuttaqina ghaira ba'id. Halafu wakishafika hapo peponi, wakishaingia, Mwenyezi Mungu sasa awaambie hadha ma tuaduna, haya ndio yale ambayo mlikuwa mkiahidiwa. Zile aya ambazo mlikuwa mkizisoma, aya mlizozisikia, aya alizokuja nazo Mtume alayhi salatu wasalam na hadithi alizozisoma Mtume alayhi salatu wasalam, zote ndio hizi leo mnaziona kwamba waja wema wataingia peponi, waja wema watakwenda kukuta neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja wema Mwenyezi Mungu atawapokea na mapokezi mazuri. Yauma nahshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan. Hizi ahadi zote leo ndio hizi ambazo mwaziona. Hadha ma tuadun. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu sasa Subhanahu wa Ta'ala anataja sifa za hawa ambao watakaoingia peponi ni sifa gani, na sifa zao katika sura hii akataja sifa nne. Sifa alizozitaja Allahu Azza wa Jalla katika surati Qaf, hawa ambao watakaoingia peponi almuttaqin, ambao pepo hiyo itakurubishwa kwao, wataiona ni karibu, na Mwenyezi Mungu awapokee ende akawaingize peponi wote. Sifa zao ni sifa nne. Anasema hadha ma tu'aduna likulli awwab. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ma hiya sifa alula? Awwab. Ma maana awwab? Awwab wakatafsiri wanazuoni wa tafsiri mbalimbali, lakini zote hii inaitwa ikhtilaf tanawwu. Ikhtilaf katika elimu ya sheria ni ikhtilaf aina mbili. Kuna ikhtilafu tanawwu'in na kuna ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tadad ni ile ikhtilaf inayogongana, mmoja asema pepo, mwingine asema moto, hiyo inaitwa ikhtilaf tadad. Mwingine asema asubuhi mchana, mwingine asema usiku, mwingine asema nyeupe, mwingine asema nyeusi, hii inaitwa ikhtilafu tadad. Ikhtilafu tanawwu ni ikhtilaf ambayo yote ukijumlisha inarudi pale pamoja. Mmoja asema rukuu, mwingine asema sujud, yote ni moja, ni sala. Tuko pamoja? Kwa hivyo ikhtilaf katika elimu ni ikhtilaf aina mbili, ikhtilafu tanawwu na ikhtilaf tadad. Hapa katika tamko hili ikatokea ikhtilafu tanawwu. Ikhtilaf tanawwu maana yake ni kwamba walitafsiri tamko hili kwa matamshi mbalimbali ambayo matamshi hayo yote kwa jumla maana yake ni moja.
Tafsiri ya kwanza wakasema huwa al-aidu ila Allah. Awwab ni yule ni mwingi wa kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutubia. Tafsiri ya pili wakasema huwa al-muti', ni yule mwenye kutii. Hiyo ni tafsiri ya pili. Na hii ndio tafsiri inaelekea kwamba ina nguvu zaidi. Kwa sababu ukiangalia aya zingine zilizokuja ndani ya Qur'an, tamko la awwab limetumika kwa maana ya yule mwenye kutii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawasifu mitume wake kadhaa ndani ya Qur'an kwa sifa ya awwab. Na moja katika mitume hao ni mtume Daud alayhi salam. Akasema Mola mtukufu katika sura Sad, isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Daud dhal aid innahu awwab. Mtume anaambiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza, amwambia isbir ala ma yaqulun, subiri juu ya hayo yote wanayokuambia ewe Muhammad, maneno ya kuudhi, maneno ya kukejeli na maneno ya kashfa, yote washaambiwa mitume waliopita, hakuna jipya. Lipi jipya ambalo walikwambia ewe Muhammad? Sahir, washaambiwa mitume waliopita sahir. Musa aliambiwa sahir. Majnun, majnun waliambiwa mitume waliopita ni majnun. Wengi wakaambiwa majanini. Firaun akasema kumwambia Musa huyu ni majnun, amwambia Musa alayhi salam. Na sifa zote ambazo aliambiwa mtume alayhi salatu wasalam, mitume wengi waliopita walioambiwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamliwaza mtume wake Allahu Azza wa Jalla, amwambia isbir ala ma yaquluna, kuwa na subra juu ya hayo wanayosema. Na hili ni tamko zito, haambiwi mtume alayhi salatu wasalam peke yake, bali wanaambiwa wale wote ambao wanasimama kuifanya kazi ya nani? Ya mtume alayhi salatu wasalam, wanaambiwa isbiru ala ma yaqulun. Yoyote anayefanya kazi ya mtume alayhi salatu wasalam, na sote sisi tunatakaniwa tuifanye kazi ya mtume alayhi salatu wasalam, si mashehe peke yake, wala si walimu, wala si maduat, sote. Kwa ushahidi wa aya iliyoko katika sura Yusuf, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani, mimi pamoja na wale wote wanaonifuata. Sote twalingania katika njia hii moja ya la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Sote tunaifanya kazi hiyo pamoja. Kwa hivyo isbir ala ma yaqulun, tambiwa maneno mazito, na mtume aliambiwa maneno mazito mazito kabisa. Wewe namna utakavyoambiwa maneno hayo leo hutofikia ile maneno aliyoambiwa mtume alayhi salatu wasalam, hutofikia tena. Maneno mengine yalitokamana na watu wake kabisa, ammi yake kabisa, ndugu yake, babake Abu Lahab, akasimama akamwambia tabban laka ya Muhammad, tabban laka ya Muhammad, maneno mazito kabisa. Akaambiwa maneno haya, wewe hivi, maneno haya umeyatunga, maneno haya ni ya wazimu, maneno haya ni ya uchawi. Isbir ala ma yaqulun. Kisha Mwenyezi Mungu anamliwaza, amwambia wadhkur abdana Daud, mkumbuke mja wetu nani? Daud, ambaye Mwenyezi Mungu amemsifu dhal aid, Daud ambaye alikuwa na nguvu. Aid maana quwa, quwa aliyokuwa nayo Daud ni quwwatun fil ilmi wa quwwatun fil amal. Hiyo ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa mtume wake Daud. Aid maana yake ni quwa, kama vile alivyosema Mwenyezi Mungu katika sura nyingine, was-samaa banainaha biaid. Mwenyezi Mungu anasifu mbingu zake, anazisifu kuwa amezijenga mbingu hizo biaidin, kwa nguvu. Mwenyezi Mungu amezijenga mbingu hizo. Wa inna lamusiun. Hiyo kaun na hizo mbingu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezijenga ni mwenye kuzipanua hizo mbingu. Ina tafsiri yake nyingine ndefu ambayo si siku yake leo kuelezea maneno haya. Mwenyezi Mungu akitufikisha huko katika sura hiyo, inshallah tutakuja kuzieleza. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsifu huyu mja wake mwema Daud kwamba ni dhal aid, mwenye nguvu fil ilmi wal amal. Halafu anasema innahu awwab. Huyu mtume wake Daud alikuwa ni mwenye kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaeleza sifa zinazofuata, inna sakharna aljibala ma'ahu yusabbihna bil ashiyi wal ishraq. Mwenyezi Mungu alisakhirisha majabali yakawa yanasabih pamoja na Daud. Majabali yanasabih pamoja na Daud. Maana yake ni kwamba Daud anaposema subhanallah na majabali yanasema subhanallah. Yanasabih pamoja na tasbih ya nani? Ya Daud. Majabali peke yake? La, anasema wat-tayra mahshuratan, na ndege nao vile vile ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote kule juu amewafunga. Mahbusa, mahshuratan yani mahbusatan, kullun lahu awwab. Hivyo viumbe vyote kwa Daud ni vyenye kutii. Kwa hivyo awab maana mutii. Hivyo viumbe vyote vinamtii Daud alayhi salam, vinamfuata Daud. Majabali yanamfuata Daud alayhi salam, ndege wanamfuata Daud alayhi salam, majini wanamfuata Daud alayhi. Viumbe vyote Mwenyezi Mungu amevisakhirisha. Ufalme wa nguvu Mwenyezi Mungu alimpa mtume wake, mtume wetu Daud alayhi wa ala nabiyina afdali salati wa taslim. Hiyo ni maana ya nini? Maana ya awab. Na Suleiman naye vile vile Mwenyezi Mungu alimsifu kwa sifa ya awab. Wa wahabna li Dauda Sulaimana ni'mal abdu innahu awab. Suleiman vile vile Mwenyezi Mungu akamsifu kuwa alikuwa na sifa ya awab, bimaana ya mutii au bimaana ya mwenye kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutii amri zake. Kwa hivyo hiyo ni sifa ya kwanza ya wale waja wema watakaoingia peponi. Sifa yao ni awabun, ni watu wenye kutii amri za Mwenyezi Mungu. Angalia kama sifa hiyo unayo, weka tiki. Jua wewe insha Allah Ta'ala min alfaizin. Kama hujafika kwenye sifa hiyo, jibidishe, sote tuingie katika sifa hiyo ya awab, tuwe katika wale min alawabin. Halafu sifa ya pili, hafidh. Hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidh. Sifa ya pili ni hafidh. Hafidh ni yule ambaye anayehifadhi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile ilivyokuja kwenye hadithi, ihfadhillaha yahfadhka, mhifadhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu unamhifadhi vipi? Vipi unamhifadhi Mwenyezi Mungu? Unamhifadhi Mwenyezi Mungu kwa kuhifadhi dini yake, sio yeye mwenyewe. La, huwezi kumhifadhi Mwenyezi Mungu, wala Mwenyezi Mungu hahitaji hifadhi ya kiumbe chochote kabisa. Yeye ndio anayetoa hifadhi kwa waja wake na kuamrisha malaika wake wao wahifadhi waja wake. Wayursilu alaikum hafadha, yeye Mwenyezi Mungu ndiye anayetuma malaika wake kuwa ni walinzi kwa waja wake, hahitaji hifadhi. Kwa hivyo unamhifadhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuhifadhi dini yake na kuhifadhi maamrisho yake na kuhifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ana mipaka ameichora, hapa mpaka hapa na hapa mpaka hapa. Hii ndio mipaka ya Mwenyezi Mungu, usivuke. Kisha kuna mipaka aina mbili. Kuna mipaka ambayo ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu akasema tilka hududullahi fala taqrabuha, huo ni mpaka wa aina ya kwanza. Mpaka aina ya pili, tilka hududullahi fala ta'taduha. Kuna mipaka aina mbili. Kuna mipaka ambayo haturuhusiwi kuikurubia na kuna mipaka ambayo haturuhusiwi kuivuka. Hiyo ni homework, nenda katafute. Ni mipaka gani ambayo haturuhusiwi kuikurubia? Usikurubie kabisa, huu ni mpaka, usikurubie hata karibu pale usifike. Na kuna mipaka ambayo huwezi kuvuka. Ina maana unaweza kufika karibu lakini huwezi kuvuka huo mpaka. Fala tahtaduha, msivuke hiyo mipaka. Mipaka hiyo aina mbili ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu ameitaja. Si siku yake leo kuifafanua, lakini mwaweza kwenda mkafanya homework, mtaijua. Inshallah mwakani Mwenyezi Mungu akituweka hai mtakuja kutupa majibu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitupa hai. Ramadhani ya 1438 Hijria. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe umri na uhai na nguvu kuipata Ramadhani hiyo na tuipate Lailatul Qadr ya mwaka huo inshallah Ta'ala. Hiyo ndio maana ya hafidh. Kwa hivyo chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mipaka ambayo hufai kuikurubia usikurubie. Mipaka ambayo hufai kuivuka usiivuke. Ala wa inna likulli malikin hima, hadithi hiyo ya Bukhari ambayo inatokamana na sahaba An-Nu'man ibn Bashir alladhi rawahu al-Bukhari. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, likulli malikin hima, kila mfalme ana mipaka yake.
Na Mwenyezi Mungu naye ni mfalme, na kwa hivyo yeye vile vile ana mipaka yake. Wahimallahi maharimu. Mipaka ya Mwenyezi Mungu ni yale makatazo yake aliyoyaweka. Hapa mpaka hapa ndio halal. Huku ukitoka umeingia kwenye haram, huku ni haram. Kwa hivyo chunga hiyo mipaka. Ukiichunga hiyo mipaka hiyo almuslim, unakuwa wewe ni hafidh. Hafidh. Tafsiri ya hafidh imekuja kwenye sura At-Tauba. At-taibuna, al-aabiduna, al-hamiduna, as-saihuna, ar-raki'una, as-sajiduna, al-amiruna bil ma'rufi wan-nahuna 'anil munkari wal-hafidhuna lihududillah. Hiyo tafsiri Mwenyezi Mungu ashakupa. Nini maana hafidhun au hafidh? Ndio hiyo, hafidhuna lihududillah, anayehifadhi mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe ukishajua huu ni mpaka wa Mwenyezi Mungu, kwa nini unavuka? Ni kwa umejiamini au umeamini makri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au umeaminisha adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nini tafsiri yake? Mwenyezi Mungu ashakwambia hii ndio mipaka yangu, ichunge. Wewe badala ya kuichunga huijali mipaka, unaivuka kabisa kwenda huko mbali. Mipaka ya Mwenyezi Mungu ukaivuka. Huwezi kuwa hafidh. Na kama huwezi kuwa ni hafidh, huwezi kuingia katika sifa hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa sifa za wale watakaokuwa muttaqin, ambao Mwenyezi Mungu pepo yake ataikurubisha kwao. Kwa hivyo chunga mipaka ya Mwenyezi Mungu ili upate kuwa ni hafidh. Wal hafidhuna lihududillah, na wale wanaochunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Halafu sifa ya tatu inakuja baada ya hapo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hadha ma tu'aduna likulli awabin hafidhin man khashiya ar-rahman bil ghaib. Sifa ya tatu huwa khashyatu ar-rahman bil ghaib. Kuna matamshi mawili watu wanatatizika nayo, yote yako ndani ya Qur'an. Kuna tamko ambalo linaitwa khauf na kuna tamko linaitwa khashya. Je, ni tamko moja? La, linakurubiana lakini maana yake ni mbali. Maana yake mbali mbali. Khauf ni khauf inajulikana, khashya nayo vile vile inajulikana. Nani anaweza kutofautisha khauf na khashya? Hapa Mwenyezi Mungu anataja khashya, na hii khashya ambayo Mwenyezi Mungu anaitaja mara nyingi ukiipeleleza ndani ya Qur'an inakuja na ghaib. Hapa katika sura Qaf anasema Mola Azza wa Jalla Subhanahu wa Ta'ala, man khashiya ar-rahmana bil ghaib. Nenda katika suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi al-mulk, kurasa wa pili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, au mwisho wa kurasa wa kwanza, innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaib. Kwa hivyo khashya mara nyingi inakuja bil ghaib, sio kama vile khauf. Kuna siri hapa ndani, nini khauf na nini khashya. Wanazuoni wanapambanua maneno haya ya kielimu mazito. Wanasema khauf ni ile khauf ambayo unaijua wewe ya kawaida, kichwa na kuwa na khauf, kama vile mwanadamu anavyoogopa simba, kama vile mwanadamu anavyoogopa mnyama wa kutisha na mambo mengine kama haya. Halafu kuna hofu ya kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni hofu inajulikana. Halafu kuna khashya. Khashya ni khauf alladhi iqtarana bililm, ni ile hofu ambayo inaambatana na elimu, hiyo ndio inakuwa sasa khashya. Kwa hivyo ayuhuma akhas, ambayo ni akhas ni khashya. Khauf yaweza kuwa kila mmoja nayo, lakini khashya si kila mtu anayo. Khashya ni ile kwamba wewe una hofu, lakini hofu yako inaambatana na elimu, pamoja na ilmu. Ilmu ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ilmu ya kujua adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena kwa ghaib. Adhabu hujaiona lakini bado waiogopa adhabu hiyo. Hiyo ndio sasa daraja ya khashya ambayo ni ndani zaidi, si kila mtu anayefika. Si kila mtu anayefika. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir.
Moja katika ushahidi unaothibitisha kwamba khashya inakuja pamoja na elimu, ukisoma Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anabainisha maneno haya. Anasema amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbi qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Hiyo aya ya kwanza. Wanazuoni wakasema hii ilmu hapa aliyokusudia Mwenyezi Mungu, moja katika ilmu hii kubwa ni ilmu ya khashya. Ushahidi mwingine katika sura nyingine, baada ya Mwenyezi Mungu kutaja zile alama zake katika majabali na zile rangi mbalimbali za majabali, halafu anasema innama yakhsha Allah min ibadihi alulama. Kwa hivyo akatumia neno khashya akalileta pamoja na ulama. Ina maana kwamba khashya inaambatana na nini? Inaambatana na ilmu. Na wale asalafu salih walifahamu maneno haya vizuri, wakawa wanajibidisha kwanza kusimamisha elimu ya kwanza, na elimu ya kwanza ya kusimamisha ni elimu ya khashya. Ndio hiyo ambayo Mwenyezi Mungu anasema inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ubada ibn Samit, sahaba wa Mtume alayhi salatu wasalam, anamuhusia Jubair ibn Nufair. Maneno haya kama yalivyopokelewa na Imam Ad-Darimi na Imam At-Tirmidhi rahimahumullah ta'ala katika vitabu vyao. Anasema huyu Ubada ibn Samit radhiyallahu anhu amwambia yule Jubair ibn Nufair, amwambia awwalu shay'in yurfa'u, awwalu ilmin yurfa'u minan nasi huwa al-khashya. Katika riwaya nyingine al-khushu'. Elimu ya kwanza itakayoondolewa ni elimu ya khushu' ambayo inatokamana na khashya. Hiyo ni elimu ya kwanza kuondolewa katika zile elimu za kwanza ambazo watu watazikosa, ni elimu ya khushu'. Khushu'. Kwa hivyo wewe utakuja kuona watu wanafanya ibada kama anavyosema Ubada katika hii haya maneno anayoyazungumza ambayo ni hadith mawquf. Anasema Ubada, anasema fa tadkhulu masjida jamaa, itafika wakati unaweza kuingia katika msikiti watu wanaswali jamaa, fala tajid minhum ahadan khashi'an, hutaweza kuona hata mtu mmoja ana khushu' katika swala. Msikiti mzima watu wanaswali jamaa, hata mmoja hana khushu'. Anasema Ubada ibn Samit, hiyo ni elimu ya kwanza kuondolewa ambayo Mwenyezi Mungu anasema inma yakhsha Allah min ibadihi alulama. Ilmu inakuja na khashya, na walio na khashya ndio maulama, sio mtu yoyote. Kwa hiyo anamwambia unaweza kuingia masjida jamaa, msikiti wa jamaa, la tajid ahadan minhum khashi'an, hata mtu mmoja hana khushu'. Watu waswali kama vile sala zetu leo, watu waswali hapo hapo, wewe unaposwali hapo hapo kwenye swala moja hiyo, hapo hapo waoa katika hiyo swala, hapo hapo katika hiyo swala wawacha, ushaoa na ushatoa talaka tena pengine mbili au moja au mbili au tatu. Hapo hapo wengine waua katika hiyo swala, hapo hapo wengine wazini katika swala hiyo, hapo hapo wengine waiba, swala moja. Na maasi yote hayafanya kwenye swala moja. Atukana, azini, apigana, aiba, afanya ulaghai, afanya biashara, auza, anunua, aoa, awacha, swala moja. Akitoka biashara zote ashazimaliza. Swala moja dakika 10. Hakuna biashara ambayo hajaifanya. Na pengine hakuna maasi ambayo hajakwenda kuyafanya. Yote ameyafanya kwenye swala yake. Hiyo ni nini? Khushu' imekwenda. Kwa hivyo hiyo ndio khashya bil ghaib. Mwenyezi Mungu anataka khashya bil ghaib. Khashya bil ghaib kwa tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza ni kwamba unamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuogopa adhabu yake bil ghaib, na wewe hujaiona adhabu. Hakuna ambaye ashaona moto wa jahannam kabisa, lakini unaogopa moto wa jahannam bil ghaib. Una imani na yaqeen kwamba uko moto wa jahannam na ni adhabun shadid, adhabun ghalidh, adhabun alim, adhabun adhim, zito kabisa na kubwa, hutaiweza, unajiepusha.
Nyingine tafsiri ya pili, yakhshawna rabbahum bil ghaib au man khashiya ar-rahmana bil ghaib, ni kuwa unamuogopa Mwenyezi Mungu adhabu yake wakati unapokuwa pweke. Sio wakati unapoona watu peke yake, la, mpaka unapokuwa peke yako vile vile unamuogopa Mwenyezi Mungu. Unamkumbuka Mwenyezi Mungu peke yako. Unalia peke yako. Unakumbuka madhambi yako, unakumbuka adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ukifika daraja hiyo, wewe ni moja katika wale watu saba insha Allah ambao siku ya kiyama Mwenyezi Mungu atakwenda kuweka kwenye dhillu arshir rahman. Ja'alana Allahu wa iyyakum minhum. Sab'atun hadith alladhi rawahu Abu Hurairah, rawahu al-Bukhari min hadith Abi Hurairah wa ghayrihi min as-sahaba, hadith mashhur inajulikana. Sab'atun yudhilluhum Allahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Akataja mmoja wao, man huwa? Wa rajulun dhakara Allah khaliyan, ni yule mtu ambaye anayemtaja Mwenyezi Mungu katika upweke, yuko peke yake, hakuna mtu, bibi yako hayuko, watoto wako hawako, hakuna mtu, peke yako umekaa chumbani peke yako. Dhakara Allah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kukumbuka madhambi uliyofanya, maasi, ile mipaka ya Mwenyezi Mungu uliivuka, na sote tushavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu sote. Hakuna ambaye hajavuka mipaka ya Mwenyezi Mungu, hakuna kabisa. Wala uweze kudai mimi alhamdulillah, tangu nzaliwe mimi alhamdulillah, hakuna. Wala usiwahi kusema maneno hayo. Wala fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Msijinaki nafsi zenu na kuzisifu kwamba nyinyi mmetakasika. Msizisifu nafsi zenu namna hiyo. Mwenyezi Mungu yeye naye anayejua zaidi yule anayemcha Mwenyezi Mungu zaidi ni nani. Kwa hivyo mkumbuke Mwenyezi Mungu, kumbuka madhambi yako, rudi katika historia nyuma huko, umefanya nini, umefanya nini, umefanya nini, halafu kumbuka madhambi yako hayo, yapeleke kwa Mwenyezi Mungu, mwambie Allahumma ya ghafira dhanb wa qabil at-tawb ighfir dhanbi waqbal tawbati, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, uendelee kufanya hivyo, fafadat ainah, mpaka machozi yamtoke. Hiyo ni khashya bil ghaib, hakuna mtu khashya bil ghaib. Ukifika daraja hiyo, umefika katika daraja ya khashya bil ghaib. Watakaniwa uwe nayo ili uingie miongoni mwa sifa za wale watu muttaqin Mwenyezi Mungu alizoziweka. Sifa ya nne ya mwisho, man khashiya ar-rahmana bil ghaibi wajaa biqalbin munib, akaja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na moyo ambao ni munib. Ma huwa al-qalbu al-munib? Al-qalbu al-munib huwa al-qalbu alladhi ya'udu ila Allah azza wa jalla miraran, ni ule moyo unaorudi saa zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio qalb munib. Unapata vishawishi vya hapa na pale, unatoka kwenye line, unatoka kwenye timing. Kwa lugha za vijana wetu leo wanasema unatoka offside. Ukitamaka ushafanya makosa, ushamasi Mwenyezi Mungu. Kawaida ya binadamu. Baba yetu Adam alayhi salam vile vile alitoka katika line wakati mmoja kule peponi. Mwenyezi Mungu anasema walaqad, surat Taha, walaqad ahidna ila Adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. Adam baba yetu alisahau na yeye vile vile akatoka katika line. Kwa hivyo na sisi ni watoto wake. Ndio maana Mwenyezi Mungu akatuwekea babu at-tauba, mlango mzima wa tauba Mwenyezi Mungu akatuwekea. Anakubali tauba ya mja yoyote anayerudi kwake. Wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata an ibadi. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Usikate tamaa, ingia katika mlango wa tauba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia Mwenyezi Mungu atakavyokupokea. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim wa man yaghfiru dhunuba Illa Allah. Nani mwingine anasahau anayesamehe madhambi mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na wakati ni huu. Siku zimemalizika, lakini bado tuna siku moja au mbili. Kama bado hujatubia katika mwezi huu wa Ramadhani, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaombe tauba. Bado zimebakia siku moja au mbili au kadhaa, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hiyo ndio sifa ya munib. Moyo wa munib ni ule moyo ambao saa zote unarudi kwa Mwenyezi Mungu. Unapotoka unarudi kwa Mwenyezi Mungu kila wasaa. Munib, sigha mubalagha, fa'il, unarudi saa zote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio ule ambao sawa sawa na qalb salim alioomba au aliotaja Nabii Ibrahim alayhi salam katika Qur'an, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Hiyo qalbun salim, moyo ambao umesalimika na shirki, umesalimika na maasi, umesalimika na shubuhat na mambo mengine ya ufisadi unaoharibu iman, ndio huo moyo ambao ni munib, unaorudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atawaambia waja hao wema, udkhuluha bisalam, ingieni katika pepo ya Mwenyezi Mungu kwa amani. Bisalamin, kwamba mmesalimika na adhabu ya jahannam, mmesalimika na mateso, au bisalamin, huku mkipokea salamu kutoka kwa malaika. Waja wema watakapokuwa wanaingia peponi, malaika watawaambia salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Malaika wanawaambia. Kwa hivyo hiyo ndio tafsiri ya salam. Ema umesalimika na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au wataingia kwa salam huku malaika wakiwakaribisha kwa salam, wanawakaribisha. Dhalika yawmul khulud, hiyo ni siku ya kuingia peponi, ndio siku ya milele. Ukishaingia peponi hakuna tena kutoka, milele. Lahum ma yashauna fiha, humo ndani peponi watakipata kila ambacho wanakitamani. Fiha ma tashtahihi al-anfusu wa taladdu al-a'yun. Qur'ani inasema ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila kinachotamani moyo wako utakwenda kukikuta, kitu chochote. Muislamu wakati mwingine utatizika na maneno haya, akili yake ikienda mbali, anasema hata nikitamani. Qur'ani inakwambia hata ukatamani nini, ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu utaipata. Fiha ma tashtahihi al-anfus. Aya nyingine, lahum fiha ma yashaun. Aya nyingi za Qur'an zinathibitisha maneno haya. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, unachokitamani utakwenda kukikuta yawm al-qiyama. Siku nyingine bwana mmoja akanipigia simu, ananiambia niko na mwenzangu hapa, sisi twajadiliana. Niambia haya, bismillah, kunani? Asema mwenzangu hapa twajadiliana katika masala, lakini tunatatizika. Asema ile Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, ukiingia chochote unachokitamani katika nafsi yako utakipata. Namwambia kweli, aya ya Qur'ani inasema hivyo. Sasa mushkil uko wapi? Asema mwenzangu auliza kule peponi, je, nikitamani miraa? Maneno ya kweli kabisa, ananiambia maneno haya kwenye simu. Kwenye simu ananiambia. Ananiambia je, nikitamani miraa peponi kule utaipata? Maneno hayo utamjibu vipi Sheikh? Utamwambia iko ama hakuna? Na ukimwambia iko atakuuliza tena swali la pili, miraa ipi? Kuna giza, kuna kangeta, kuna. Haya ni maneno kawaida, maswali kama haya watu wanauliza ni watu walio na akili punguani. Na haya kawaida, kama mtu aliuliza maneno haya yeye mwenyewe kama yuko katika nahwa, basi ni yule mwenziwe. Nahwa ishapanda mpaka yamsumbua. Ndipo hapo auliza maneno au maswali yasiokuwa na maana wale wasiokuwa na msingi.
Majibu kwa kifupi, usipate kutatizika. Tayyibat zote ziko ndani ya pepo. Jambo lolote ambalo ni tayyibat. Kwa hivyo wewe yaum alqiyama unapotamani tayyibat zote utazipata katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khaba'ith ziko ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu? Hakuna khaba'ith ndani ya pepo ya Mwenyezi Mungu. Hakuna khaba'ith katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Hata tembo. Tembo la Mwenyezi Mungu ni tofauti, sio khabith. Tembo la Mwenyezi Mungu, khamr laysat khabitha alati tujad fil janna. Hili tembo tunalo leo sisi hapa duniani khabitha. Kwa nini khabitha? Sio kwa sababu ni kwa sababu ya lile tembo limegeuka likamfanya mwanadamu akarukwa na akili, ndio maana likawa khabitha. Mwanadamu akageuka na kuwa mnyama. Mwanadamu anageuka na kuwa ni mtu aliye na wazimu, anafanya mambo ambayo hayaingii katika akili. Hilo tembo la dunia. Lakini tembo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelisifu katika suratul Waqi'a, la yusaddauna anha wala yunzifun. Angalia tembo hilo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maridadi kabisa. Kinyume na tembo la ulimwengu leo, glasi moja, mbili, tatu ushaanza kutukana, mate ya kutoka, watapika, wajikojolea. Khabith au si khabith? Khabith. Alina maana. Tembo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yusaddauna anha wala yunzifun. Kichwa hakikuumi, hakina ubaya, hakina madhara, bali ni khamr ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kama katika surat Muhammad, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, tembo iliyo na ladha tamu nzuri kabisa kwa wale watakaokunywa. Na khamr hapa inatumika kwa sababu ni khamr leo tunajua tembo inatengenezwa na zabibu, inatengenezwa na tende na mambo mengine kama hayo. Sasa tatizo haliko katika ile zabibu au ile tende inayotengeza tembo, la, ni kwamba lile tembo limewachwa mpaka likabadilika, baada ya kubadilika likamlewesha mwanadamu, likamtoa akili, ndio likawa khabith. Wa min thamarati an-nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana, kama katika sura an-Nahl. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema udkhuluha bisalamin dhalika yawmul khulud lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Nini maana waladaina mazid? Wanazuoni wa tafsiri wakasema tafsiri mbalimbali. Moja katika tafsiri wanasema watapata waja hao Mwenyezi Mungu watakaoingia peponi mazid minan ni'am, neema za kuongezea na za kuongezea na za kuongezea. Kila ukipata neema hii unaona neema hiyo inaongezeka na nyingine na neema na nyingine na nyingine, haikatiki, inaendelea na kuendelea. Tafsiri nyingine ya mazid wanasema ni tafsiri ambayo imekuja katika sura Yunus, lilladhina ahsanu alhusna wa ziyada, wale waliofanya mambo mema, ahsanu, wale waliofanya mambo mema, alhusna, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwapa pepo. Pepo ndio alhusna. Juu ya pepo Mwenyezi Mungu anasema wa ziada, na watapata ziada. Na ziada kama ilivyokuja katika tafsiri ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam ni kule kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio ziada. Rawa al-Imam Muslim, Imam Muslim amepokea hadithi kutokamana na Suhaib radhiyallahu anhu, anasema idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi baada ya kuwa washaingia peponi, washaingia peponi. Idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi baada ya kuwa washaingia peponi, yaqulu Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu atawaambia wakiwa peponi, hal aturiduna shay'an azidukum, mnataka kitu niwaongezee? Watu wa peponi wako peponi na neema zote zilizoko humo peponi, na ladha zote zilizoko humo peponi, na shahwa zote zilizoko humo peponi, raha zote zilizoko humo peponi. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihuna hum azwajuhum fi dhilalin, katika qiraa nyingine fi dhulalin ala al-araiki muttaki'un. Raha za kila aina. Ya Rabb, tujalie sisi na waislamu walioko katika msikiti huu na waislamu wote min ahli aljanna ya rabbal alamin.
Anasema Mwenyezi Mtume alayhi salatu wasalam, Mwenyezi Mungu atawaambia turiduna shay'an azidukum, mnataka kitu niwaongezee? Watu wa peponi watamjibu kumwambia Mwenyezi Mungu, bayyafta wujuhana, umezifanya sura zetu kuwa ni zinang'ara, ni nyeupe. Yawma tabyadhu wujuhun wa taswadu wujuh, na sisi sura zetu umezifanya kuwa ni nyeupe zinang'ara. Wa adkhaltana aljanna, na umetutia peponi. Wa najaitana minan nar, na umetukinga na adhabu ya moto. Kipi kingine cha ziada ya Rabb zaidi ya haya ambayo umetupa ya Rabbal alamin? Nyuso zetu umezifanya ni nyeupe, peponi umetuweka na naim al-khalid, na moto na adhabu umetuepusha. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fayukshafu al-hijab, Mwenyezi Mungu ataiondoa hijab. Falaysa shay'un ahabba ilayhim min an-nadhari ila rabbihim, baada ya hapo kutakuwa hakuna kitu ambacho kinapendezwa, kinapendekeza au wanakipenda zaidi watu hawa peponi minan nadhari ila rabbihim, kuliko kumtizama Mola wao. Mwenyezi Mungu ataiondoa hijab baina yake yeye na waja wake. Watu walioko peponi watamuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma arzuqna an-nadhar ila wajhika al-karim. Nitakomea hapa ayu al-ikhwa. Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu, wa yaj'alani wa iyyakum min ahli al-jannah ma'a an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa.